Bupandagila ni sehemu kati ya sehemu chache zenye kuvutia zaidi kati ya maeneo ya mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Katika maeneo haya elimu ni kipaumbele cha kwanza, na leo tumebahatika kufika katika shule ya Kiadventista ya Bupandagila na kujionea hali halisi ya mazingira yao na maisha yao kiujumla. Eneo safi linalovutia, uwanda na uoto wa kijani, vipaji, michezo, taaluma yao na mtindo wa maisha umetufanya kufuatilia kiundani zaidi habari za shule ya sekondari Bupandagila. Na hivi ni baadhi ya vipaji tulivyoviona katika shule ya sekondari Bupandagila. Michezo inayoendeshwa kwa ubora mkubwa, wanafunzi wanajiimarisha wao wenyewe kimwili na kiakili ili kuweza kufanya vizuri katika taaluma zao. Vikosi mbalimbali vya ukakamavu, na hawa ni vijana wa Pathfinder wanaoonyesha ukakamavu unaowaimarisha kimwili na kiakili ili kufanya vizuri katika taaluma yao. Hali hii imetufanya tuweze kuvutiwa zaidi na shule ya sekondari Bupandagila na kuendelea kuchimba kinagaubaga kujua nini hasa kipo ndani ya shule ya sekondari Bupandagila. Elimu na mafunzo ya ziada hayakutupiliwa mbali kabisa katika shule ya sekondari Bupandagila. Tulikuta vijana wakifundishwa ushonaji ili kujikwamua na soko la ajira pindi watakapoondoka katika mazingira haya ya shule hii. Lakini si hivyo tu, mapishi na utengenezaji wa unga lishe umekuwa ni bora zaidi kwao.
Katika mapishi tumeweza kufundishwa jinsi ya kutengeneza unga lishe kama unavyoweza kuona hapa. Unga huu lishe umetengenezwa kwa mahindi, viazi lishe, tama pamoja na mbegu.
Licha ya kwamba wamefundishwa utengenezaji wa unga lishe, bado walimu wamefanya jitihada kuwafundisha juu ya utengenezaji wa bidhaa nyingine ikiwemo sabuni za chooni, sabuni za kufulia na bidhaa mbalimbali zinazowafanya wao kushindana na soko la ajira watakapotoka nje ya mazingira ya shule.
Wa chooni. Dawa hii tunafanya usafi, tunatumia kwa ajili ya usafi, lakini vile vile tunatengeneza sabuni kwa ajili ya kunawia mikono na vile vile sabuni nyingine ambayo sio ya kunawia mikono, lakini unaweza kufanyia matumizi mbalimbali, kwa mfano kufulia, kuoshea vyombo na matumizi mengine. Lakini hasa hapa shuleni sabuni ambayo tunatengeneza kwa wingi ni hii, kwa sababu tuna usafi wa nini, wa vyoo na sehemu mbalimbali, hata kudeki unaweza ukaitumia, ni nzuri kwa sababu ina viambata ambavyo vinaua wadudu, lakini vile vile ina povu la kutosha, ina harufu nzuri, hata unaposafisha chooni basi harufu inakuwa nzuri. Kwa hiyo wanafunzi wetu tunawafundisha kwa ajili ya kuwasaidia kwanza kwa ajili ya uchumi wao wenyewe, lakini hata vile vile kwa nyumbani kwao, watakapokuwa nyumbani watakuwa na ujuzi wa kutengeneza vitu ambavyo vitawasaidia katika familia. Na kwa hapa shuleni tumeona kwamba wasiishie tu katika vitu vya darasani, ila wafanye hata vitu ambavyo wanakuwa na ujuzi zaidi. Yaani mtu anakuwa na ile elimu ya darasani lakini na ujuzi mwingine zaidi ambao utamsaidia katika maisha yake atakapokuwa ametoka hapa shuleni.
Jitihada za walimu hawa katika kuboresha elimu na taaluma na kuwafundisha wanafunzi juu ya elimu ya kujitegemea imekuwa ni bora zaidi. Walimu wenye uwezo mkubwa wa kufundisha, wanaotumia mbinu za kisasa kufundishia, wanafunzi wenye kuchangamka zaidi darasani, maeneo mazuri ya kujisomea na wanafunzi wenye kuchangamka wanaleta fahari bora zaidi ya muonekano wa shule hii ya sekondari Bupandagila. Na hapa mwalimu mkuu wa shule alizungumza hasa juu ya fahari ile anayoiona katika shule hii ya sekondari Bupandagila.
School. Shule hii inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Makuu yako kule Pasiansi katika jiji la Mwanza. Shule yetu ilianza tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1983. Inasajili wanafunzi wa jinsia zote, yaani wa kike na wa kiume, na ni shule inapokea wanafunzi wa bweni na kutwa. Kwa upande wa A level tuna taasisi zifuatazo. Tuna HGL, HKL, CBG, PCB na HGE. Na shule yetu hii iko katika halmashauri ya mji wa Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Wanafunzi ambao tunawapokea, pamoja tuna kwamba tunatoa elimu hii ya darasani, tunawasaidia pia katika stadi za kazi. Tunawafundisha masuala ya upishi, ushonaji nguo, utengenezaji wa sabuni, lakini pia hata katika masuala ya kilimo. Naona tunao ufugaji wa nyuki, tunawafundisha watoto hata baada ya kuwa wamehitimu basi wanaweza wakawa hata ni wajasiriamali. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa Mungu kwa ajili ya shule hii, maana kwa kweli tunawaandaa ili waweze kuwa raia wema katika ulimwengu huu na katika ulimwengu unaokuja. Tunawafundisha watoto wetu kuwaandaa katika nyanja kuu nne za maisha, yaani kimwili, kiroho, kiakili na kijamii.
Wakati mwingine wanafunzi wanasafiri na gari la shule kwenda maeneo ya huku na kule, lakini kipo kituo cha afya kinachotoa huduma bora zaidi na kuwafanya wao waendelee kuimarishwa afya zao. Hiki ni kituo cha afya kinachopatikana ndani ya shule hii ya sekondari Bupandagila. Kituo hiki kinatoa huduma bora zaidi kwa wanafunzi walio ndani ya shule na watu wanaotoka nje kabisa ya shule hii. Kiujumla, hivi ndivyo ambavyo shule yangu hufanya kila mara. Kama ningekushauri umpeleke mwanao katika shule gani, leo ningekushauri kumleta mwanafunzi katika shule ya sekondari Bupandagila. Ulikuwa nami Abisai Steven chini ya udhamini wa shule ya sekondari Bupandagila. Hadi wakati mwingine, na kwa sasa bye bye.